Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah amlipe kheri shekhe wetu Sheikh Abu Naima, Allah muhifadhi kwa nasaha zake kwetu na kwa ndugu zetu. Sasa mimi insha Allahu Taala sitokwenda mbali sana na alipopita shekhe wangu, bali tutapita hapo hapo katika mwendelezo wa maudhui, japo yeye ameandaa kivyake na mimi nimeandaa kivyangu, hakuniambia, lakini nitaendelea maudhui hiyo hiyo alipopita yeye, tunaendelea hapo hapo insha Allah, ambaye alikuwa akizungumzia thiqatun billah fi muwajahati alawaiq fi da'wati ila Allah, watu kuwa na thiqa katika kukabiliana na vile vikwazo kwenye da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni kwa wewe ndugu yangu wa Mererani ambaye uko katika mji huu, ambaye umeikamata njia hii, manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Neno la kwanza ambalo nakwambia ni yale Allah aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqi almubin, katika suratu Naml. Fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqi almubin, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wewe kwenye haki ya wazi. Hata ambao wako nje ya haki hiyo wanajua kabisa hii ni haki almubin. Na kuendelea na maudhui yangu ambayo nimekusudia na nasaha zangu ambazo nimekusudia kwa ndugu zangu, mimi nitaangalia thamar, matunda yanayopatikana baada ya mtu kuwa na thiqa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa thamar ambayo inapatikana, na ukaona mifano mingi ameitoa shekhe, namna watu walivyokuwa na thika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa thamari kubwa iliyopatikana ni watu kuwa na istiqama thabit katika dini waliokuwa nayo na katika itikadi walioisimamia. Ile thika inazalisha athabat walistiqama ala alhaq. Hawezi kuwa na istiqama kama huna thika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kitisho kidogo unaacha dini yako, unaachana na dawa, unakimbia. Lakini kwa yule mwenye thika na Allah subhanahu wa ta'ala atathibiti, utamuua hapo lakini hatoki, haachi. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamwamrisha kwenye jambo hilo la kusimama imara. Ikawa huku kuwa na istiqama ni msaada dhidi ya maadui, huku kusimama pia ni katika njia ya kuwashinda maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Hudi, Allah anamwambia fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Muhammad, simama imara kama ulivyoamrishwa wewe na pia waliotubia pamoja na wewe, yani walioamini pamoja na wewe, simameni imara na msifanye at-tughyan, msifanye dhulma. Innahu bima ta'maluna basir, Allah subhanahu wa ta'ala anaona mnayoyafanya. Allah anaona ukisimama kwenye haki, Allah anaona uko kwenye haki. Ukipinda, Allah anaona umepinda, na ukithibiti katika njia sawa sawa, Allah anaona. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye kwa yale mnayoyafanya Allah anaona. Al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika aya hii akataja faida ambayo inapatikana kwa mtu kusimama katika dini yake, kuwa na msimamo katika dini yake. Akataja faida hapa muhimu sana. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake, Yaamuru ta'ala rasulahu wa ibadahu almu'minin, Allah anawaamrisha, Allah anamwamrisha mtume wake na pia anawaamrisha waja wake waumini bithabati wadawami ala alistiqama, kuthibiti na kudumu katika istiqama, juu ya istiqama. Allah anamwamrisha Mtume Muhammad Na pia anawaamrisha waumini waliotubia pamoja na Mtume Muhammad athabat wadawamu ala alistiqama, kuthibiti na kudumu juu ya msimamo wa sawasawa. Kisha akasema Al-Imam Ibn Kathir anasema wadhalika, na huko kuthibiti na kudumu kwenye istiqama, min akbari al-auni ala an-nasr, ni katika msaada mkubwa sana wa nusra, katika msaada mkubwa sana wa nusra, watu wanapokuwa wamethibiti. Na huku kuthibiti, huwezi kuthibiti kama una thika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ukathibiti kwenye jambo ambalo huna imani nalo. Wenye kuthibiti ni wale wenye thika na Mola wao kwamba hii ni haki, hatuna mashaka, na tukifanya tutalipwa na Allah, hatuna wasiwasi katika hilo, na Allah atainusuru dini yake, hatuna mashaka, huyu atathibiti kwenye dini yake. Kwa hiyo anasema wadhalika, na jambo hilo, min akbari al-auni ala an-nasr ala al-a'da, na jambo hili ni katika msaada wa mkubwa sana wa kuwanusuru dhidi ya maadui wao, kule kuthibiti kwenye haki. Maana watakutikisa, watakutikiseni, watakuvurugeni, mmesimama tu. Miaka inakwenda, mmesimama tu. Nyinyi wanakuja watoto wenu wenyewe wamesimama hivyo hivyo. Mwisho wa yote Allah subhanahu wa ta'ala anajalia nasr kwa wale waumini na msaada mkubwa wa mukhalafati al-afdad, na katika kukhalifiana na wale wenye kupingana na wao. Wanaha ani tughyani, na Allah akakataza jambo la at-tughyan, wa huwa al-baghyu. At-tughyan wala tatghaw, wa huwa al-baghyu, na tughyani ni dhulma, usifanye dhulma. Fa innahu, kwa sababu jambo la dhulma, masara'atun hatta walau kana ala mushrikin. Dhulma ni sehemu ya watu kudondokea hapo. Utakapofanya dhulma tu utadondokea hapo hapo, hata kama unayemdhulumu ni mshirikina, maadamu unafanya dhulma utadondoka. Ndio maana Allah amemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak. Hii ni sababu ya nusra. Simameni imara kama mlivyoamrishwa, na wale waliotubia pamoja na wewe wasimame imara. Hii ni sababu ya nusra. Wala tatghaw, msifanye dhulma. Kufanya dhulma ni sababu ya kufeli na kushindwa. Hata kwa hasimu yako usimfanyie dhulma, usimfanyie dhulma. Fanya kilicho cha sawa, uadilifu, mfanyie uadilifu katika kumhukumu, mfanyie uadilifu katika kunukuu, mfanyie uadilifu kwenye kila jambo. Usifanye dhulma. Uislamu umeharamisha dhulma hata kwa asiyekuwa Muislamu haifai, na ukimfanyia utaporomoka. Ndio maana Allah anasema wala tatghaw. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema fa innahu masra'atun hatta walau kana ala mushrik. Jambo la dhulma ni sehemu ya kudondokea hapo, ndio sehemu ya kupiga mwereka, utaanguka hata kama unemdhulumu ni mshirikina. Maneno haya, amri hii Allah subhanahu wa ta'ala anaielekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia tunaelekezewa sisi tusimame imara kama tulivyoamrishwa, kwa sababu dini yetu ni maamur, yote tunayafanya tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusimame kwenye tulioamrishwa na Mola wetu, tusimame kwenye dini yetu, tusimame kwenye manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, wa huwa alhaq, na hiyo ndiyo haki, na kinyume cha hiyo ni batil. Tusimame kwenye hilo, na kila atakaye wafikiana na Ahlus Sunna naye asimame kwenye hilo, kwa sababu hapa ndipo Allah ameahidi nusra kwao. Na aya nyingine, amri hii haijaishia hapo. Allah ametaja takriban sehemu tatu tofauti kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimame imara, alistiqama, ambalo jambo hili alikuwa nalo sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakikana ni adawam wa thabat alayhi, ni udumu na uthibiti katika jambo hilo, usiyumbe. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Shura, baada ya huko juu Allah ameanza shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilaik, akaenda mpaka akafikia mahali Allah akamwambia falidhalika fad'u, kwa hilo Mtume Muhammad lingania hiyo dini aliyokuwa nayo mitume hao ambayo Allah amewateremshia wahi, lingania kwenye dini hiyo. Wastaqim kama umirt, ya amri nyingine hiyo, na uwe na msimamo kama ulivyoamrishwa. Kwa hiyo ndikana istiqama katika taa.
Alistiqama katika yale ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad ameamrishwa na Allah awe na msimamo kama alivyoamrishwa. Wala tattabi' ahwaahum, na wala usifuate matamanio yao. Al-aya, mpaka mwisho wa aya. Allah akamwambia sema, nimemwamini, nimeamini yale yote aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamrishwa nifanye uadilifu, mpaka mwisho wa aya. Lakini shahid, mahali shahidi katika aya hii ni amri ya Allah alipomwambia Mtume Muhammad, falidhalika fad'u, na kwa hilo lingania, fanya da'wa kwenye jambo hilo. Wastaqim kama umirt, na uwe na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye lipi? Shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk falidhalika fad'u. Mtume salama anaamrishwa na Allah alinganie, afanye dawa yake katika hayo aliyoamrishwa Nabii Nuhu, aliyohusiwa Nuhu, aliyofunuliwa wahyi yeye Mtume Muhammad sallama, alinganie katika hilo. Na katika aya nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza na kutuamrisha Waislamu kusimama imara, amri hizi anaelekezewa Mtume Muhammad, na amri ya Mtume Muhammad ni amri ya umma mzima. Jambo analoamrishwa Mtume Muhammad tunaamrishwa na sisi mpaka ije dalili ya kuhusisha kwamba hii ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika suratu Fussilat, Allah anasema akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mtu tu mfano wenu. Yuha ilayya, nafunuliwa wahi, annama ilahukum ilahun wahidun, kwa hakika si vinginevyo muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja tu. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, kuweni na msimamo kwenye jambo hilo na mumuombe Allah msamaha. Wa wailul lilmushrikin alladhina la yutuna zaka, mpaka mwisho wa aya. Aya iliendelea. Allah anamwamrisha Mtume Muhammad atangaze tauhid, kisha awaamrishe watu fastaqimu ilayhi, kuweni na msimamo katika hilo. Na hii ni katika dalili yenye kuonesha kwamba ile amri ya istiqama kule sio ya Mtume Muhammad peke yake, kwa sababu yeye pia ameamrishwa hapa kwenye surati Fussilat atuamrishe sisi kuweni na msimamo kwenye jambo hilo, wastaghfiruhu, na mumuombe Allah msamaha kwa yale yaliyopita. Wa wailul lilmushrikin, ole wao washirikina. Akaendelea kutaja sifa za hao washirikina katika aya inayofuata. Hii ni amri. Aya hizi tatu ambazo zimezitaja, aya mbili za mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliomfuata Mtume Muhammad. Aya hii ya tatu niliyoitaja katika surati Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha Mtume Muhammad atuambie sisi, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Hii yote ni katika maqula alqaul kwenye qul innama ana basharu mithlukum inaingia. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndivyo Allah alivyomwamrisha Mtume Muhammad, na hivi ndivyo Mtume Muhammad alivyoamrisha umma wake masahaba. Haikuishia hapo jambo hili kwa Mtume sallam, bali jambo la watu kuwa na istiqama ala alhaq, kusimama vizuri, ndivyo alivyowalea Mtume sallam alivyowalea masahaba wake. Na jambo hilo amewahusia mmoja mmoja, wengi kwa ujumla, kila mtu kivyake amehusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameitaja Imam Muslim. Mtume sallama alifatwa na sahaba wake Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu, akamwambia Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, katika baadhi ya riwaya ba'dak, naomba uniambie mimi kwenye Uislamu kauli ambayo sitomuuliza yote ya Rasulullah baada yako wewe au asiyekuwa wewe. Faqala, Mtume sallam akamwambia, qul, sema, amantu billah, nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo hapo. Jambo hili ndo ameamrishwa Mtume Muhammad sallam, na ameamrishwa waamrishe watu. Na ndo maana ukiangalia shekhe wetu katika nasaha zake alikuwa anagusia kidogo mambo ya kihistoria. Ni muhimu sana, ni muhimu sana katika mambo yaliyotokea katika historia. Miongoni mwa mafunzo tunayoyapata Ni ile istiqama na thabati waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia na wote, ukiangalia masahaba wa Mtume sallam na waliokuja baada ya masahaba, na ukiangalia aimatul Islam, wote wampita mapito hayo hayo, hawakuyumba, hawakuyumba wakaiacha dini yao. Mfano katika masahaba, tutoa mfano kidogo kidogo kwa sababu muda naona unakwenda. Mfano katika masahaba, wote mnafahamu kisa cha Bilal ibn Rabah, namna alivyokuwa akiadhibiwa kuhusiana na dini yake na wale masanadidi wa Quraish wakimwadhibu adhabu mbaya na hana wa kumnusuru. Bilali sio Mquraish, sio katika watu wa Makka, amekuja alikuwa ni mtumwa, akawa anaadhibiwa, anapigwa, lakini kauli yake nini? Ahad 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 ahad, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allahu ahad, Allahu ahad, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, ndio kauli yake. Sasa huu ni mfano katika mifano ya istiqama waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mwingine, wazazi wa Ammar bin Yasir, kina mzee Yasir mpaka wakauliwa, kina mama yake Ammar, Sumayya na wengineo, Ammar mwenyewe, Ammar bin Yasir, waliadhibiwa hawa na Makuraish, waliadhibiwa. Makuraish walikuwa wanatafuta wale wanyonge wanyonge, wanawatandika, wanawapiga, wengine wakawaua, wengine wakawapora mali, lakini wakasimama kwenye dini yao. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Haya ndio aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mfano mwingine katika mfano ni tukio ambalo lilitokea kwa aimmatul Islam, kisa cha Imam Ahmad na wale waliokuwa katika fitna ya khalq al-Quran. Nyote hakuna alusunna sifahamu kisa kile, namna Imam Ahmad alivyothibiti mpaka Allah akajalia ushindi ni kwake. Allah akajalia ushindi kwa ile thabati aliyokuwa nayo, Allah akampa nusra. Hii ni katika mifano ya wazi. Hii ni katika mifano ya wazi. Na mfano mwingine katika mifano ambayo anataja ahlul ilm ya watu namna ahlus sunnati wal jamaa kuwa wao ndo mfano wa juu kabisa, ni kilele katika watu wanaothibiti katika haki na istiqama ala alhaq, ni mfano wa tukio lililotokea katika daula ya Fatimia, tukio ambalo limenukuliwa kwenye historia, wamenukuma Imam aima tarikhi na siyar. Alimamu Dhahabi pia ametaja katika siyar tukio la al-Imam Abu Bakar Ar-Ramli rahimahullahu ta'ala, namna alivyokamatwa akitaka arudi aache katika kauli aliyokuwa amesimamia juu ya ukafiri wa Ubaidiyun, wale waliotawala Masri kipindi hicho. Maulama walikimbia, wengi walikimbia katika mji wa Masri, walikimbia wakakimbilia Sham, wengine wakakimbilia Palestine. Lakini dauri ilikuwa ni ya wale Fatimiyun ambao Ubaidiyun wenyewe walikuwa wakijiita Fatimiyun, wakawa wanawatafuta na kuwakamata. Katika waliomkamata ni huyu al-Imam Abu Bakari Ar-Ramli rahimahullah ta'ala, Muhammad ibn Ahmad ibn Sahli ibn An-Nabulsi, maarufu wanamuita Ibn Nabulsi. Katika aliyokamatwa ni huyu. Huyu alikamatwa na hawa jamaa, wakamtaka aache kwa sababu alisikia maneno katika maneno aliyokuwa akiyazungumza yeye kutokana na ukafiri wa hawa Ubaidiyun. Akawa anawaambia katika durusu zake, lau mimi nikipewa mishale 10 wa Roma nitawapiga mshale mmoja, na hawa Ubaidiyun nitawatupia mishale 9. Haya maneno yaliwaudhi. Ina maana sisi ukafiri wetu mkubwa zaidi kuliko hawa. Wakamkamata, wakaagiza watu wakamkamata, wakampeleka mpaka Masr, katika miji ya Masr. Wakawa wanamuuliza, imetufikia sisi kwamba wewe unasema lau wewe ukapewa mishale 10 Waroma utatupia mmoja, afu sisi tutatupia mishale 9. Maneno haya ni kweli? Akaambia la, mimi sijasema maneno hayo. Aha, ulisemaje? Akaambia mimi nilisema hivi, lau mimi nikapewa mishale 10, 9 nitawatupia nyinyi na wa 10 pia nitawatupia nyinyi. Kwa nini? Liannakum ghayyartumul milla, nyinyi mmebadilisha dini ya Allah. Wad'autumul ilahiyya, na mkadai kwamba nyinyi ni miungu, mkadai uungu kinyume na Allah. Nyinyi ni makafiri zaidi kuliko wale wa Roma wale. Wakamkamata, wakamwadhibu adhabu mbaya sana, adhabu ambayo imenukuliwa kwenye vitabu vya siyar.
Hajaitokea mtu alikuwa na ujasiri wa kuadhibu mtu adhabu kama hii. Hata hao Wayahudi wenyewe wa Roma wasingesubutu kumwadhibu mtu adhabu hiyo. Alihurumiwa na Myahudi kwa adhabu aliyopewa na hao Ubaidiyun. Nini? Ni ile kuthibiti kwenye dini yake. Hakuyumba, hakuyumba. Nyinyi mmebadilisha dini ya Allah na mmedai nyinyi ni miungu, nyinyi ni makafiri. Hiyo kauli ndio hivyo ilivyo. Wakamkamata, wakatafuta daktari wa Kiyahudi, wakamchuna akiwa hai. Anasema wanachuoni, fasalahuhu hayyan, walimchuna ngozi yake akiwa hai, walimsulubu wakamchuna. Na katika wanaonukuu, wakati anachunwa ngozi yake alimamu huyu, maneno aliyokuwa akiyakariri katika maneno yake anasema kana dhalika fil kitabi mastura, haya Allah alishaandika nitauliwa kwa staili hii. Hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakurudi nyuma kuacha kauli yake mpaka anakufa, roho inatoka, anakariri kauli ya Allah, kana dhalika fil kitabi mastura, haya yashaandikwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuyumba. Wa hakadha ahlus sunna, hivi ndivyo alivyo ahlus sunna. Alimamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala alikuwa akimtaja imamu huyu analia machozi, hawezi kumalizia kumwelezea historia ya huyu shekhe. Ni katika maulama wa karne ya 4 waliuliwa kwa dhulma. Kwa nini? Kulazimiana na dini yao, alistiqama ala alhaq. Na hii istiqama ni katika thamar ya thiqa billah, mtu kuwa na thiqa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mifano ni mingi. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunasiana na ndugu zangu, watu ile thiqa kwa kule kumwamini kwetu Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini kwamba hii dini ni ya Allah na hii dini Allah ndo atainusuru, hii ni dini yake na Allah ndo atainusuru. Jambo hili ndikana lituzalishie istiqama ala alhaq. Tusiogope, usiogope kusema maneno ya haki kwa kumwogopa fulani wala allan. Wewe simama kwenye njia ya haki, na hivi ndivyo ambavyo Uislamu unatutaka tuwe. Hilo ni jambo la kwanza, na hii ni katika sababu ya nasr wa tamkin, kama tulivyoeleza maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye tafsiri ya aya surati Hud. Ni katika sababu ya nusra. Ikiwa ni istiqama, Allah atakunusuru. Ukiyumba umeyumba. Jambo lingine ndugu zangu, katika nasaha zangu mimi kwa ndugu zangu, katika mambo ambayo yatatusaidia sisi katika dawa yetu biidhnillahi alkarim, ni kujipamba au kutoa nguvu yetu kubwa kwenye kueneza ilmu na kwenye kuisoma ilmu ya dini, kwa sababu kwa vyovyote itakavyokuwa maadui wapo. Kuna maadui al-kufar, kuna maadui munafiqun, kuna maadui alhizbiyun, kuna maadui watu wa bid'a wengine, na kila adui wana silaha zao, na wengi katika hao wenye kunasibisha na dini ya Allah wana silaha ya ilmu, baadhi katika ilmu. Sasa katika mambo ambayo baada ya taufiki ya Allah sisi kuwa na thika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na msimamo kwenye dini yetu, katika mambo yatakayotupa nusra biidhnillah ni watu kutilia umuhimu sana na kuwekeza kwenye ilmu ya dini. Tupambaneni kwenye kusomesha dini ya Allah, tueneze ilmu. Wenyewe watakaporithisha watu maneno ya uongo, watakaporithisha watu bid'a, watakaporithisha watu mambo ya uzushi, sisi tuwarithishe watu ilmu, tuwarithishe watu ilmu na tuiwache ilmu kwenye jamii, wapambane na ilmu. Hakuna aliyopambana na ilmu akabaki salama, hawatoweza. Hawakuweza waliokuwa kabla yao na hawatoweza waliopo sasa, na hakuna atakayeweza jambo hilo. Ahlus sunna silaha yao kubwa ni ilmu. Hapa mtanukuu maneno ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu kwenye mukaddima wa Kashfu Shubuhat, akielezea umuhimu wa watu wa haki kujipamba na kutumia silaha ya ilmu dhidi ya mahasimu wao. Wakitumia silaha ya mali, tumieni silaha ya ilmu. Wakitumia silaha ya nafasi za walizonazo, tutumie silaha ya ilmu. Allah atatunusuru, Allah atatunusuru. Nitakwenda haraka haraka kidogo. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu Kashfu Shubuhat akieleza umuhimu wa watu wa haki, watu wa tauhid kujipamba na silaha ya ilmu dhidi ya wale wenye kupingana na wao, anasema hivi rahimahullah ta'ala, anasema wa'lam, fahamu, annahu subhanahu min hikmatihi, hakika Allah subhanahu katika hikma zake, lam yab'ath nabiyan bihadha at-tauhid, hakutuma nabii yoyote kwa tauhidi hii, illa ja'ala lahu a'da, Isipokuwa aliwaekea maadui. Hakuna nabii isipokuwa aliwekewa maadui. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin, na mfano wa hivyo tumemjalia, tumemwekea kila nabii ana adui katika mashaitani wa kibinadamu na wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'd, wanapeana wahi wao kwa wao, zukhrufal qawli ghurura, wakipambiana kauli kwa uongo, wanapambiana kauli zao. Anasema waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun, waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun kathira, na kwa hakika yaweza wakawa wale maadui wa tauhid wana ilmu nyingi, unaweza kawa wanajua baadhi ya mambo katika ilmu, wa hujaj wa kutubun wa hujaj, na vitabu, na wana baadhi ya hoja zao, wana baadhi ya hoja zao ambazo ni shubha, kwa hakika sasa ni shubha. Kama qala ta'ala, kama Allah anavyosema, falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinat farihu bima indahum min alilm. Allah anawaelezea ahlul kitab walipojia, pindi walipowajia wao mitume wanaojia kwa hujja, wenyewe wakafurahia ilmu walionayo. Ni watu walikuwa na ilmu. Hata ukiangalia Muadh bin Jabal, Mtume sallam alipokuwa akimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, akamwambia innaka taqdum au ta'ti qauman ahli alkitab, unaenda kwa watu wa ahli alkitab wana ilmu, sio wajinga, unaenda kwa watu wenye ilmu. Akampa njia na namna ya kuwakabili watu wale. Na Muadhi ni katika maulama usahaba, kama wanavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuelezea Muadh bin Jabal. Kwa hiyo asema watu wana ilmu, hawa watu wa batili wana ilmu, hata wasiokuwa Waislamu pia wana ilmu zao, wana ilmu, wamesoma. Unaweza kukutana na mtu ni profesa, ni dokta kwenye mambo fulani, ni mtu ana ilmu. Idha arafta dhalika, utakapojua jambo hilo, wa arafta anna tariqa ila Allah la budda lahu min a'da, na ukajua kwamba njia ya kuelekea kwa Allah ni lazima iwe na maadui, qaidina alayhi, wamekaa juu ya njia hiyo, ahlu fasahatin wa ilmin wa hujaj, tena wengine ni mafasaha na wengine wana ilmu na hujja. Falwajibu alaik, sikilizeni alimamu Mujaddid rahimahullah, falwajibu alaik, iliyo wajibu juu yako, an tataallama min dinillah, ni wewe kuisoma katika dini ya Allah, ma yasiru laka silahan, ile ambayo itakuwa ni silaha ya kukutetea wewe. Ma yasiru laka silahan tukatilu bihi haulai shayatin, ma yasiru laka silahan tukatilu bihi haulai shayatin, jambo ambalo ilmu ambayo itakuwa ni silaha ya kutetea wewe, utapambana kwa ilmu hiyo hao kupambana na hao mashayatin. Alladhina qala imamuhum, ambao kiongozi wao amesema, wa muqaddimuhum, na yule aliyewatangulia alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Ibilisi ashamwambia Allah, nitawakalia hawa njia yao, kwenye njia yako iliyonyooka, nitakaa hapo, nitazuia. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawajia mbele yao, wa min khalfihim, na nitawajia nyuma yao, wa an aymanihim, na kulia kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutokuta watu wengi wenye kushukuru ya Rabb. Huyu ni Ibilisi aliyeka ahadi hii. Kwa silaha ya kupambana na huyu jamaa na wafuasi wake ni ilmu. Silaha kubwa aliyoitaja Imam rahimahullahu ta'ala ni ilmu. Wakijigamba wao ni mali watan, wewe pambana kueneza ilmu na watu wawekeze kwenye ilmu ya dini. Wallahi dauru lahum, ushindi ni wao, yauma min ad-dahr wa in tala al-amad, ushindi utakuwa kwao, kwa sababu ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hamjasoma nyinyi kwenye surati Tauba na katika suratu Saf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Bilhuda bililm, alhuda ahlul ilm wana tafsiri, Allah amemtuma mtume wake kwa uongofu, au alhuda kwa tafsiri alilmu nafi', ni ilmu yenye manufaa, wa dini alhaq alamalu salih, matendo mema. Kwa hivi vitu viwili Allah akasema liyudhhirahu ala dini kullihi, haya aliyokuja nayo Mtume Muhammad itazishinda dini zote, walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun, japo watachukia mushrikun, japo watachukia mushrikun, lakini kwa ilmu na kwa amalu salih Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra watu wa jambo hilo. Tuendelea maneno ya al-Imam rahimahullahu ta'ala akielezea pia na madhara ya mtu ambaye hatochukua silaha ya ilmu, madhara yatakayompata mtu ambaye hatokuwa na silaha hii ya ilmu.
Anasema walakin idha aqbalta ala Allah, unapoelekea kwa Allah, wa asghaita ila hujaji, na ukategea sikio hujja za Allah, ukakaa darasani kusikiliza ilmu, fala takhaf, usihuzunike, wala tahzan, na wala fala takhaf, usihofu, wala tahzan, na wala usihuzunike. Inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Hata hizo hoja ambazo wanajipamba nazo watu wa batili pia ni dhaifu. Wewe utaweza kuziona ni kubwa kwa sababu ilmu huna, lakini ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Anasema walami min almuwahhidin, mtu ami katika mtu wa tauhid, yaghlibu alfan min ulamai haulai almushrikin, anawazidi watu 1000 katika maulama wa hawa washirikina. Kama qala ta'ala wa inna jundana lahumul ghalibun. Hapa wakati nasoma maneno haya nikakumbuka kuna kisa amekitaja Sheikh Abdul Razzaq al-Badri, Allah muhifadhi, akizungumzia namna Allah alivyojalia zaka na zaka kwa watu wa tauhid. Anasema Sheikh Allah muhifadhi, akisimulia kwamba kulikuwa kuna mtu katika hawa maprofesa hawa watu wa falsafa wenye kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapinga uwepo wa Allah, anawasomesha wanafunzi kuthibitisha kwamba Allah hayupo. Katika hoja watu wanasema Allah anaumba, yeye akasema hapana, hata mimi naweza kuumba. Hata mimi naweza kuumba. Akaenda akachukua udongo, akachukua na viuchafu uchafu na nini, akaja akawaonesha wale wanafunzi, mnaona nini? Akamwambia udongo, akamwagia maji. Baada ya siku kadhaa kuna funza wanazalika pale. Akaja baada ya hiyo siku akamwambia, jamani, mimi nimeumba viumbe wangu, hawakuwepo juzi, leo hapo nimewaumba. Akasimama kijana katika vijana katika wanafunzi wake, ni profesa huyo, anataka kuwathibitishia kwamba jambo la kuumba hata yeye anaumba, sio Allah tu, hakuna kitu Mungu. Hasa yule kijana akanyosha mkono akamwambia, sasa doktor, ni kweli unajua Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na anayeumba na wajua viumbe wake. Sasa hii hao viumbe wako wako wangapi? Hakukumbuka kuwahesabu minyoo wale. Hao viumbe wako wako wangapi? Allah anajua viumbe wake. Sasa hebu tuambie hao viumbe wako wako wangapi? Fabuhita doktor. Akakwama, akasema kwa hiyo wewe hujawaumba, aliyewaumba ni Allah subhanahu, na anajua idadi yao. Sasa wewe hujui vipi unaumba vitu ambavyo hujui idadi yake? Akamshinda. Haya ni usadikisho wa maneno haya ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mtu ami tu mwanafunzi akamkwamisha profesa kwenye kuthibitisha kwamba Allah yupo na Allah ndo anafanya mambo. Kwa hiyo lakini yote ni silaha ya ilmu, ni silaha ya ilmu. Akaendelea akasema fajundullahi humul ghalibuna bilhujjati wal lisan, jeshi la Allah ndio lenye kushinda kwa hujja na kwa mazungumzo alwafasaha. Kama annahumul ghalibuna bisayfi wasinan, kama ambavyo jeshi la Allah ndilo lenye kushinda kwa upanga, pia wanashinda. Anasema wa innamal khawf, jambo linalohofiwa sasa ala almuwahhid, ni kwa yule mtu wa tauhid, alladhi yasluku at-tariq, ambaye anafuata njia sunni, unalazimiana na manhaju salaf, walaysa ma'ahu silah, alafu hana silaha. Sasa huyu ndo anahofiwa, huyu ndo anaogopewa. Hata hawa maulama hofu yao ni kwa hawa awamu muslimin. Huyu mwenye ilmu anaweza kupangua kwa hujja, kwa ilmu, kuvunja shubha za watu wa batil. Sasa huyu ami atatokaje huyu? Ndio maana tunasema miongoni mwa silaha ambayo inatakikana tuitumie kupambana na maadui wa haq, maadui wa Uislamu, maadui wa manhaju salafi, maadui wa ahlus sunnah wal jamaa, miongoni mwa silaha muhimu ni ilmu. Wametutangulia kwenye mambo mengi, lakini wasitutangulie kwenye kuimarisha ilmu ya dini. Wasitutangulie, tutafeli hapo, tutafeli. Wakitutangulia kwenye hili tutakwama. Tuwatangulie kwenye jambo la ilmu ya dini, na hili jamii yenyewe itashuhudia ahlus sunna, na hakuna mahali ahlus sunna wamefika isipokuwa jamii inakiri na kushuhudia kwamba hawa wanaipa dini haki yake, ilmu ya dini wanaipa haki yake. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu katika mji huu, mimi nimeona ni tunasihiane kwenye mambo haya, kukumbusha nafsi yangu na pia kuwakumbusha ndugu zangu, tuwekezeni kwenye ilmu ya dini, tuhakikishe jamii hii tunaibadilisha kwa ilmu, sio kwa hamasa na kwa misimamo mikali.
Sio kwa hamasa na uwaliwatani bwana, sisi tutasema hatuna hivyo sisi. Kwa ilmu, jamii inaimarishwa kwa ilmu. Tuwarithishe watu ilmu, tusiwarithishe watu vitu vya ajabu, tuwarithishe watu ilmu. Na wakati tunapambana na jambo hili na kuimarisha ilmu, kumbuka kauli ya Allah, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda. Kaangalie tafsiri za wanachuoni, alhuda alilmu nafi'. Allah amemtuma mtume wake kwa ilmu yenye manufaa, wa dini alhaq, na kwa dini ya haq. Wakasema alamalu salih, alamalu bililm. Unaisoma ilmu na unaifanyia kazi ilmu, natija liyudhhirahu ala dini kullihi. Dini hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad ambayo imesimama kwenye misingi hii miwili, Allah ataifanya itaishinda dini zote, walau kariha almushrikun, japo watachukia washirikina, lakini dini ya Allah itakuwa juu tu, yauma min alayam biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naona niishie hapa. Jazakumullahu khaira. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tunufaike katika haya ambayo tumenasihiana. Lakini nimefurahi, wallahi tumefurahi kukutana na ndugu zetu katika mji wa Mererani. Hafidhakumullah, Allah kuhifadhini, Allah kuchungeni. Nyinyi si wapweke kwenye dawa hii, nyinyi si wapweke kwenye dawa hii. Ahlus sunna hum ahlun lihadha din. Ahlus sunna ndio watu wenye dini hii hasa, ndio watu ambao wameishika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usijihisi mpweke popote ulipo, usijihisi mpweke. Una ndugu zenu, mna ndugu zenu, mnayo haki, mna kitabu cha Allah, mna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mna aimmatul Islam, mna maulama na mna ndugu zenu pia sehemu nyingi katika ardhi hii, sehemu nyingi katika ardhi hii, kwa tofauti ya makabila yao na rangi yao na miji yao, lakini ahlu sunna kufur biidhnillah. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira.